Katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, usafiri wa pikipiki au bodaboda ni maarufu sana na watu wengi wanatumia aina hiyo ya usafiri kwa sababu ni wa bei nafuu, wa haraka na pia unasaidia kukwepa misongamano ya magari. Lakini licha ya kuwa chombo muhimu cha usafiri, pikipiki ni moja kati ya vyombo vinavyozalisha gesi ya kaboni ambayo huchafua hewa mjini humo, ambapo ubora wa hewa yake unakadiriwa kuwa miongoni mwa uchafu zaidi ya miji yote ulimwenguni. Kama njia ya kupunguza uchafuzi huu, kampuni moja mjini Kampala kwa jina Zembo imetengeneza pikipiki za kutumia nishati ya umeme. Badala ya injini kama pikipiki zinazotumia mafuta, pikipiki hii inatumia betri ambayo huipa mota nguvu na kuweza kwenda kwa kasi. Betri inapokamilisha kuchaji inaweza kwenda kwa umbali takribani ya kilomita 80. Kufikia sasa, kampuni hii imefungua zaidi ya vituo 20 katika mji wa Kampala, ambapo waendeshaji wa pikipiki hizi wanaweza kuchaji betri zao kwa kulipia shilingi 4,000 za Uganda, sawa na takribani ya euro 1 tu. Hii huwaongezea kipato sababu mhudumu wa bodaboda anaweza kwenda umbali mrefu bila kulipia gharama kubwa tofauti na ilivyo kwa pikipiki zinazotumia mafuta.